Ni kiunganishi cha maisha ya binadamu. Exchange system. Exchange system. Nipe nikupe. Ndio maana kule mwanzo nikasema kwamba mwanadamu wewe kwa vile hujafanya fikra, unaweza ukaamka asubuhi, hichi kichaka hichi ngoja nikiondoe, ukakiondoa na ukaona bado, ukachukua petroli, maana hata mafuta taa unaona pia hayatoshi, ukamwagilia petroli, ukakilipua kichaka. Kumbe kile kichaka kina mahusiano na wewe. Wewe unatakiwa usiwe na kichaka, uwe na mazingira. Kuna tofauti ya kichaka na msitu na mazingira. Sisi tunatakiwa tuzungukwe na mazingira, na hata makaburini ni haramu, ni kosa kukata miti. Tuweke mazingira bora makaburini, tupande miti ya kimazingira makaburini, kwa sababu waliozikwa ndani ya makaburi yale wanapata nufaiko kupitia nini? Uwepo wa miti. Sayansi ya Mtume jamani hiyo, kwamba hata aliyezikwa kaburini naye pia unapokwenda kuukata ule mti unamwathiri ule mti. Si tumesema unaabudu ule mti pia. Kwa sayansi ya Mtume aliyoifanya hapa duniani kupitia mji wa Madina, ameithibitishia dunia kwamba mti uliokuwa katika eneo la makaburi una nafasi ya kumwombea aliyomo ndani ya kaburi. Tena hadithi sahihi kwa wale watu ambao wanatupeleka mahakamani bila kutenda makosa. Umezungumza, nipe ushahidi, leta ushahidi. Hilo limethibiti katika sayansi ya miti. Sasa leo tunataka tuone kwamba miti ni kiunganishi cha maisha ya binadamu, exchange system. Mwanadamu anatoa nini? Mwanadamu anatoa carbon dioxide. Carbon dioxide ambayo anaitoa Mwenyezi Mungu. Kuna hewa hiyo inaitwa carbon dioxide, anaitoa Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ninavyozungumza, wewe unavyonisikiliza, muda wote ndani ya saa 24 carbon dioxide ambayo mwanadamu anaitoa hii hewa. Hewa hii haitakiwi kupokelewa na kiumbe yoyote, kiumbe yoyote anayepumua. Hewa hii inatakiwa ipokelewe na miti. Sallu ala Muhammad. Ile carbon dioxide ambayo wewe mwanadamu unaitoa haitakiwi kupokelewa na sisimizi, haitakiwi kupokelewa na wadudu wengine, inatakiwa kupokelewa na nini? Na miti. Kwa hiyo mwanadamu anatoa kitu kinachoitwa hewa ya carbon dioxide. Mti unatoa nini? Mti unatoa nini? Oxygen. Ndio maana nikasema nipe nikupe. Kwa hiyo wewe unapotoa carbon dioxide, mti unavuna kutoka kwako, na hii miti sisi inatupa oxygen ambayo tunaitumia. Hiyo ndiyo Qur'ani jamani, hiyo ndiyo Qur'ani. Tuachane na mizozo ya kitaasisi, tuachane na mizozo, haitufikishi mahala. Mizozo tuachie Mayahudi. Sisi tushikamane na Qur'ani, tushikamane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika mfumo ambao aliuumba Mwenyezi Mungu wa kukusaidia wewe mwanadamu na viumbe wengine ni kukutengenezea condition asilia. Condition asilia. Na hii huwezi ukaiona wewe kwa sababu upo Tanzania. Toka katika nchi zenye joto. Toka kwenye nchi zenye joto. Sheikh Musa Nati yule pale anajua, wametembea duniani hao. Tembea katika nchi zenye joto, alafu utasema nini Tanzania? Hiyo faida ya kwanza. B, inachuja sumu. Sayansi ya miti aliyokuja nayo Mtume inatutaka Waislamu tuwafundishe wanadamu duniani kwamba moja ya kazi ya miti ni kuchuja sumu. Miti kazi yake inakamata vumbi. Miti kazi yake inakamata moshi wa magari na vyombo vya moto. Miti kazi yake inakamata chemical za mvuke duniani.
Lakini miti kazi yake hupunguza magonjwa ya pumu na vikohozi. Miti kazi yake hupunguza magonjwa ya pumu na vikohozi. Na hapa Sheikh Musanati, wakati naiandaa hii mada, ndio maana nikapata ilmu ya kisayansi. Kwa nini mahujaji wengi wanapomaliza ibada ya hija 90% wanapata maradhi ya vikohozi? Baada ya kumsoma Mtume na sayansi ya miti nikapata faida. Kwa nini mahujaji wengi wanaporudi kule wanapata matatizo ya vikohozi? Ni kwa sababu Saudi Arabia ni nchi yenye ukame wa nini? Wa miti. Saudi Arabia ni nchi yenye ukame wa miti, na ndio maana katika penalty, katika adhabu anazopata haji anayekwenda kuhiji, mojawapo ni kukata nini? Mti. Kwamba kule Saudia ukikata mti kuna adhabu unapewa, kuna adhabu we hujaji unapewa kukata mti Saudi Arabia. Saudi Arabia kama humtaa wa Changani, Wizara ya Mazingira kule imeweka miti 1000, basi kila mti umewekewa bomba lake, kila mti umewekewa nini? Bomba lake la kumwagilia maji. Sisi Tanzania tunachotakiwa sisi tupande tu, afu wewe mwenyewe ondoka. Tena hata kumwagilia maji usimwagilie mti, unafanyeje? Unamea. Moja ya faida zake miti, faida B, kwamba miti inafyonza sumu, miti inafyonza chemical, miti inafyonza hewa chafu, lakini miti inapunguza maradhi ya pumu na maradhi ya vifua, vikohozi.
Ibn Jazar.